Na mtazamaji, tukisalia hapo mahakamani ni kwa kinara wa ODM Raila Odinga ameonya kwamba mazungumzo yanayopendekezwa kati ya mahakama na serikali ya kitaifa huenda yakaathiri uhuru wa mahakama. Haya yanajiri huku wadau mbalimbali wakishinikiza kusitishwa kwa mzozo uliopo kati ya mahakama na serikali ili kuzuia machafuko nchini.
Chama cha ODM kiliwapokea waasi kadhaa kutoka vyama pinzani wakati wa zoezi la kusajili wanachama katika kaunti ya Vihiga. Kiongozi wa chama hicho Raila Odinga akichukua fursa hiyo kuangazia mzozo uliopo kati ya serikali ya kitaifa na mahakama.
Let the judges do their thing independently. We want to tell the Chief Justice not to compromise the position of the court. She already took a position. There's no need for dialogue.
There's nothing to negotiate. Absolutely. And I will be very disappointed if Chief Justice Koome was to fall for that obvious trick.
Pendekezo la idara ya mahakama kutaka mazungumzo na serikali likizua mjadala, ambapo viongozi wanaonya huenda hatua hiyo ikaathiri uhuru wa mahakama.
Kenyans must stand firm so that we protect these institutions that were created in this constitution. You have the executive, the judiciary, the legislature, and the independent commissions, as has been said, and let them remain independent and interdependent.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alisema muungano huo unaunga mkono vita dhidi ya ufisadi na kusema kuwa yupo tayari kuwa mpatanishi mkuu kwenye mzozo huo.
Protecting the court does not mean we support corruption. We support the president 100% on corruption and weeding out corruption in judiciary and other departments as well that are of public departments.
Abdiaziz Hashim, Darubini.